Download na install app ya Bongo Boxing Safari kupitia Google Play Store.
Kwa majina naitwa Hashim Jafari Kilanga, ni bondia wa mkoa wa Mbeya, ndio bingwa wa mkoa wa Mbeya, mimi ndio nimeshikilia mkoa wa Mbeya. Huwa ninapokuja kwa Dar es Salaam huwa natumwa na mkoa. Saizi mkoani wananisubiri. Huyu jamaa ashukuru sana Mungu wake. Mimi leo nipanga kumuua kwa sababu yeye alitangaza kuua. Mimi huwa nikitumwa na baba sifanyi mzaa. Mara kwanza nilitumwa na mama nikaja kumpiga mtu hapa. Tipu hii nilitumwa na baba, ilibidi nije nifanye kazi kweli kweli. Na huyu jamaa ashukuru Mungu, mimi nilikuwa namuua, ashukuru kukamata. Mimi nilikuwa naua. Pemba wanapatikana wavuvi, sio mabondia. Mabondia tupo hapa hapa. Yaani kwa hapa ikutana na Mayweather, mimi nina ngumi kali kama Canelo, huwa naburuza kweli kweli. Huyu jamaa mshukuru Mungu wake sana. Alafu mimi sijawahi kupigwa. Ndio historia yangu. Ndio maana nikija hapa nimekuja kutekeleza tu wajibu. Nimecheza sparring leo, sijaja kupigana. Ningekuja kupigana ningenaua mtoto huyu.
Sasa unalipi la kuambia mabondia ambao wanakuja kucheza dhidi ya Hashim?
Mimi nawaambia wote wenye kilo zangu. Mimi nawapiga wote mpaka nishike namba moja. Hamna cha nani wala nani. Namaliza hii, namtaka Ramadhani Shauri. Namtaka Ramadhani Shauri.
Shukrani.
Mimi naitwa Christopher Mzazi. Sasa hivi wananiita Putin, rais mwenye mabomu. Ina maana kwamba rais wa Russia anaga msamaha hata kisamani. Ni mlipuko tu. Huu mlipuko uliotokea leo hapa nadhani Watanzania wote wamewaona, na wenye pressure nadhani saa hizi washaondoka kwa pressure zao. Umetokea mlipuko mkubwa sana. Amepata mlipuko wa Omari Mpemba wa Tanzania. Nadhani Mungu na yeye yuko naye amemsaidia. Ila kwamba bado nipo na mabomu naendelea kuyaseti na bado ataendelea kulipuka.
Hii bomu la Hashimu, hili ni bomu la nyuklia au bomu gani? Maana watu wengi walikuwa wanaonekana akishika mdomo, akishika kichwa. Hili bomu la aina gani?
Hili ni bomu la kupoteza fahamu. Hili ni bomu la kupotezesha fahamu na mabomu kama 10. Sema nimechukua bomu moja kupotezesha fahamu. Fahamu kweli zimempotea, lakini kazirudisha, zimempotea tena, kengele imegongwa. Lakini hili bomu lilikuwa linampotezesha fahamu.
Sasa unalipi la kuambia ambao mabondia wanaokuja kucheza dhidi ya Don Talking Gym? Unalipi la kuambia?
Nawaambia wajipange, nawaambia kabisa huku kuna mlipuko. Mlipuko ya hali ya juu. Kama wao hawana uwezo wa kuvumilia mlipuko, basi waendelee kucheza ngumi. Lakini kwamba kama hawana uwezo wa kuvumilia mlipuko, tuje kulipuka nao hapa. Tunalipua. Oh, hatari.
Jana naitwa Omari Idi Kazi Kulinda K Omari Mpemba, ni East Africa nzima wanajua ni boxing.
Omari Mpemba ametoka kucheza hivi sasa na Hashim Kilanga, umepoteza. Pengine tatizo ni nini?
Kupoteza kuna mara tatu kwa sababu mimi nimepewa muda mchache sana, kwa sababu nilikuwa sipo, nilikuwa mkoa, nimerudi, nimekuja kupewa fight. Siku 20 ndo nimetrain kwa sababu sikuwa na maandalizi ambayo ya kutosheleza. Na maana ningekuwa na maandalizi ya kutosheleza asingemaliza.
Pengine jana ulisema kwa ukipoteza mkataba wako agewe jamaa. Swala limekaaje?
Mimi sikuongea hivyo, labda umetofautisha. Aliongea Faraji, Saidi Faraji.
Taarifa. Sasa unalipi la kuambia mashabiki zako kuelekea ya
Naambia mashabiki zangu kwa sababu wasivunjike moyo, ni fight hii tu niliyopoteza, kwa sababu game zingine zipo, nitapewa muda mwingi wa kujiandaa, nitarevenge naye na imani hatomaliza. Kwa sababu ningekuwa nimepewa muda wa kutosheleza kujiandaa, na imani asingeshinda. Na mwenyewe nimepewa siku 20 za kujiandaa, lakini kazi yeye mwenyewe kaiona.
Shukrani sana. Anza majibu.
Kwa jina naitwa Ali Twa Sumani kutoka Golani Boxing.
Pengine siri ni ipi ya kuibuka na ushindi siku ya leo?
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ushindi ninaopata, kwa sababu nimecheza na bondia yule ni professional, ana mechi nyingi, mimi ndio kwanza naanza, lakini kutokana nashukuru kwanza kocha wangu kanisa kandi nzuri mpaka sasa hivi na maandalizi nini, ina maana tumepata ushindi kama huu.
Pengine katika raundi za mwanzoni ulikuwa unaonekana kama unazidiwa fulani hivi, lakini umeibuka na ushindi. Unaweza ukasema sababu ilikuwa ni ipi ama kipi kilichopo nyuma ya pazia?
Cha kwanza tunamsoma mpinzani anavyokuja, alafu tunampelekea moto kama kawaida. Kutokana na mtoto mimi nilimwambia toka jana na kupiga afu na kulipa. Mtoto nimempiga mpaka nimempa 20,000.
Sasa unalipi la kuambia mabondia ambao wanakuja kucheza dhidi yako?
Mimi mabondia sina cha kuongea, sina cha kuambia zaidi ya kuambia apambane. Ni hivyo.
Shukrani sana. Tuanze na majina yako.
Professional coach Messi Octavian.
Umeibuka na ushindi siku ya leo, pengine siri ni ipi?
Siri kubwa ni mazoezi. Siri kubwa ni mazoezi. Kwanza mimi niseme Sylvester Ulio bahati sana. Bondia wangu amecheza hii mechi akiwa light yake, akiwa ana anchor. Yaani kwa hiyo Sylvester Ulio leo amepigwa na jabu.
Wakati tunaelekea kwenye pambano linalofuata, baada ya pambano hili, bondia Hashim Kilanga na Omar Mpemba waje kuchukua gloves tayari kwa ajili ya pambano linalofuata.
Light kama mkono wake light ingekuwa fiti kama hapo awali, yule alikuwa amaliza. Alafu kingine raundi zilikuwa 6, lakini nashangaa raundi zimekuwa 4. Kwa hiyo imekuwa ni bahati kwa Sylvester Ulio, ilibidi asimalize mechi hii.
Sasa una lipi la kuambia ambao wanakuja kucheza dhidi ya wana Kimara katika mechi zijazo?
Baada ya kumalizika kwa pambano la Said Faraji na Ramadhani mzee wa Mbunjulaga,
Kwa sasa hivi nachoambia kwanza ngumi hakuna sehemu ngumi ilipozaliwa.
bondia
Ngumi msingi wake mazoezi.
Hashim Kilanga na Omar Mpemba waje kuchukua gloves sasa hivi tayari kwa ajili ya maandalizi ya pambano lao litafuata baada ya pambano hili.
Kwa hiyo Kimara kuna mazoezi, professional coach Messi anasimamia mazoezi kwa weledi. Kwa hiyo bondia yoyote atakutana na bondia kutoka katika jimu yangu, yani ajue kabisa asihesabu ushindi, yani ahesabu kupigwa.
Bila kupoteza muda, ladies and gentlemen, kwenye red corner namleta kwenu Said Faraji,
Kama sio KO basi ujue bahati ameenda mpaka kwa point. Shukrani.
Napoenda mbali.
kichwa kisichokuwa na ubongo.
Lakini umeona pambano limeishia raundi 4.
Said Faraji kwenye red corner tayari kwa ajili ya pambano linalofuata.
Lakini raundi ilikuwa 6. Hata ukiangalia kwenye karatasi ile, kwenye box rec, ukiangalia ilikuwa raundi 6.
Said corner, Ramadhan mzee wa Mbunjulaga, popote alipo, kwenye blue corner ya anawakilisha stendi ya makumbusho kwa mkanda wote wa Kijitonyama, Ramadhan
Mimi ninachosema tu kwenye ngumi majaji wabadilike muda mwingine, kwa sababu tumecheza, watu wameona hamna mtu aliyezidiwa, lakini unashangaa kapewa ushindi mtu mwingine. Hamna punch iliyonikuta nikasema nimepoteza mwelekeo, hamna nini, lakini wote tumepigana.
Sasa una lipi la kuambia mashabiki zako katika michezo ijayo?
mzee wa Mbunjulaga kwenye blue corner.
Nawaambia mashabiki zangu wasikate tamaa, waendelee kunisupport kwa sababu bado ndo tunaanza, tutafika mbali zaidi.
Kwenye red corner ni Said Faraji, kwenye blue corner ni Ramadhani mzee kwenye ring.
Kwa sababu tutafanya mazoezi, tutahakikisha kwamba tunaopigana nao sasa hivi hawamalizi raundi, kwa sababu nimecheza Songea.
Sumba kwenye
Lucy Macho,
Lucy Macho umecheza na nani?
ring, Aumba Sumba kwenye red corner.
Mariam Macho.
Mchezo kwa upande wako umeuonaje mpaka umeibuka na ushindi siku ya leo?
Bila kupoteza muda kwenye blue corner, Asia Masha
Ulikuwa mwepesi sana kwangu, hata hajanisumbua.
Hajasumbua kweli?
popote ulipo kwenye blue corner.
Mtoto mdogo sana.
Mbona mwanzoni ulikuwa unaonekana kama unamhofia?
Hapana, sijahofu wala sijakuwa na shaka lolote. Pena naye pako mdondosho, simuogope wala nini, wala usimkague, usimfuatilie.
Tayari bondia Riziki Hussein amekwisha kuja kuchukua gloves.
Wanaokuja kupambana na wewe sasa hivi mapambano yajayo, una lipi la kuambia?
Wajiandae, mimi niko tayari. Muda wowote tu, mimi nakubali kupambana nao.
Asante.
Professional boxing referee Habibu Mkarafuu
Kwa majina naitwa Asia Mesha Kitaka.
Kwa upande wako pambano
Natoka.
nakuomba kwenye ring
umelionaje?
Pambano nimeliona zuri, nashukuru Mungu.
tayari kwa ajili ya pambano linalofuata, pambano la raundi 4 kati ya
Nimeshinda salama, nimejipanga vizuri hivyo.
Ipi siri ya kuibuka na ushindi mkubwa kabisa wa KO katika raundi ya mapema kabisa?
bondia Riziki Hussein dhidi ya Abdul Juma.
Kikubwa ni mazoezi.
Referee Habibu Mkarafuu nakuomba kwenye ring.
Mazoezi ndio yamefanya mpaka mimi nifanye vile. Tunazidiana tu.
Linalofuata Emmanuel Kitimtim popote ulipo na Swahibu Ramadhan mje kwa ajili ya kuchukua gloves.
Nashindwa kusema kanizidi wapi, ila tajitahidi mazoezi. Ngumi ni mchezo, na mimi pia nimefanya mazoezi ndani ya wiki moja tu, nilikuwa sina mazoezi.
Swahibu Ramadhan na bondia Emmanuel Kitimtim jiandae mje kuchukua gloves kwa ajili ya pambano
Nitafanya mazoezi, nitajitahidi, nitapigana. Namhitaji tena, namhitaji tena.
Na umetaji tena.
linalofuata.
Kiachana na mchezo wa leo, wanawake wengi wamekuwa wamesita kuingia katika mchezo wa masumbwi, una lipi la kuambia?
Pambano letu tunalokwenda kulishuhudia sasa hivi ni pambano la raundi 4 kati ya bondia Riziki Hussein kwenye kona nyekundu, red corner, na kwenye blue corner bondia Abdul Juma.
Waingie, ni mchezo mzuri, mimi nimeupenda na ndio maana nimeingia. Kutokana na mazoezi yangu nimefanya kidogo, lakini kidogo nimeonesha. Mwanzo alikuwa ananikumbatia, lakini sijajua nilifeli wapi, ila namhitaji tena, turudiane tena.
Tuweke mambo sawa.
Shida mpinzani wangu alikuwa na ngumi nzito.
Pambano linalofuata sasa hivi ni la Emmanuel Kitimtim dhidi ya Swahib Ramadhan, pambano la raundi
Lakini niko nazimili hivyo hivyo, bahati nzuri akanipiga ngumi moja ndio ikanipotezea pumzi kidogo, ndio ikanibana.
Sasa una lipi la kuambia mashabiki wa masumbwi na mashabiki zako juu ya mechi
6 usiku wa leo kwenye Dar Boxing
Mashabiki zangu mimi nataka
zijazo?
Derby.
mechi zijazo hata nikirudiana naye fresh.
Ladies and gentlemen, karibu sana kama ndo kwanza unakaribia. Dhidi ya Swahib
Naitwa Riziki Hussein, Champion Chapo aka Canelo.
bila kupoteza muda, bila kupoteza muda,
Pengine ni ipi siri ya ushindi siku ya leo?
Sina ushindi mazoezi kwa sababu ikiwa ni kazi yako lazima utafanya mazoezi every day.
kwenye red corner.
Mpinzani wangu kusema kweli bado, wenyewe unaona mpinzani wangu bado. Kiwango cha box mpinzani wangu hana. Bado novice, mpinzani wangu ni novice bado. Hawezi kufika kiwango changu mimi. Kiwango changu mimi ni kikubwa. Ila ndio hivyo tu, tunapambana kidogo kidogo, tunajitahidi.
Bongo Boxing Safari. Usisahau kusubscribe chaneli yetu, kulike, kucomment na kushare.